Yapasa uweze kuwa na maneno ya kushukuru, na yapasa pia uwe na matoleo ya shukurani. Yapasa pia uweze kubariki watu. Amen. Haya ni maneno ya shukurani. Unamshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Miezi 8 sio kazi rahisi. Hiyo miezi 8 sio kazi rahisi. Miezi 8 ni Bwana ametutetea. Amina. Leo tunajifunza leo, yani tunamshukuru Mungu kwa sababu ya DNA yake. Kwa hiyo naomba tutulie, naomba utulivu. Kitu ambacho kinaitwa wasomi, kuna wasomi wanaita hii DNA. Sisi hapa leo tunaona ya Yesu. Ya Yesu tuliona asubuhi na watoto, hasa pia leo na watu wazima nataka tuione. Yohana 6:47 hadi 57. Itakuwa ni kifungu chetu cha kutuongoza katika ibada yetu ya leo. DNA ya Yesu, meza ya Bwana, na mshike. Jinsi Mungu amenifunulia hapa, nilikuwa sijasema hivyo nilipoanza kushiriki meza ya Bwana 2003. Hivi ndio nilipata ufunuo huo 2003. Nilikuwa nimekuwa mchungaji miaka 6 bila kuwapa watu meza ya Bwana. Maana nilikuwa nimeogopeshwa na wale wachungaji ambao walikuwa wametangulia. Nasema meza ya Bwana, watu wajihoji, watu wanaogopa. Nikawa hata mimi nimeogopa miaka 6 ikiwa mchungaji. Basi Ayubu tu alikuja tu 1998 akaja akatutengenezea hiyo meza ya Bwana kwa mkutano. Tukashangaa. Maana tulikuwa tumeogopeshwa katika makanisa mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hapa kwangu nimefungulia, tumieni meza ya Bwana. Ukiwa nyumbani kwenu tumia. Wewe, siku niangalia vizuri. Nisikilize. Tengeneza. Jifanyie meza ya Bwana. Ni rahisi. Kinachomata pale ni yale maombi ambayo unaomba. Haijalishi ile ya ugali na maji, iwe ya muongo na maji, iwe na busara, iwe ya chai, chochote kile ambacho utaweka, ukiomba yale maombi unaomba. Hebu niangalie hapo wote, wewe, angalia hapo. Ya Yesu. Sasa hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ujifunze na ufanye. Kuanzia 2003 ndio mimi nilifundishwa Pastor David ni huyu, na nikapeana meza ya Bwana mpaka watoto wadogo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wengine hawajaribu kabisa. Hivyo nilifundishwa na nikaifanya mpaka na watoto, hata kale kamezaliwa leo tunakapatia DNA ya Yesu. Sema amen. Wewe hapa kwetu tuko tofauti. Usitufananishe na wengine ambao wanaogopa. Hapa kwetu ni tofauti. Hii nimeisha isoma, nimesoma, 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 nimejifunza DNA ambayo ni meza ya Yesu ya Bwana yetu sisi sote. Sema amen. Haya. Hiyo Yohana tulisoma asubuhi.